Ikiwa unapitia changamoto ya mimba kuharibika mara kwa mara au unatamani kupata mtoto lakini haujabahatika kupata neema ya kupata mtoto, karibu tumshirikishe Mungu juu ya shida hiyo. Mungu ni muweza mambo yote, naamini atakufungua kama alivyomfungua Ana, alivyomfungua Mariamu, alivyowafungua watumishi wengine mbalimbali katika Biblia. Naamini hata wewe Mungu atakufungua. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Tumwamini Mungu na tumkabidhi Mungu shida zetu na fadhaa zetu. Yeye anashughulika na mambo yetu, ataenda kukuponya katika jina la Yesu. Basi unaweza ukaweka mkono kwenye tumbo lako na ukajiunganisha pamoja nami, Mungu ataenda kufungua. Bwana Mungu, ninaomba pamoja na mama huyu. Ninajua kwamba ana uhitaji wa kupata mtoto. Mwingine hajawahi kupata mtoto kabisa, mwingine anapata mimba zinaharibika, mwingine aliwahi kupata mtoto lakini sasa hivi anataka apate tena mtoto, kumekuwa kuna vizuizi. Mwingine ameambiwa kwamba kuna tatizo kwenye kizazi, mwingine ameambiwa hakuna shida yoyote, mwingine ameambiwa kuna uvimbe, mwingine ameambiwa sijui kizazi chako kina shida gani. Mungu, haijalishi kuna historia gani, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, kwa shuhuda ambazo watu wengi Mungu amewafungua kupitia maombi niliyoyaomba, basi naomba kwa wakati huu Mungu kutana na mtu huyu ambaye ameinua imani yake. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ufungue tumbo lake. Nakataa roho ya utasa, nakataa roho ya kuharibika mimba. Ewe pepo unayevuruga mbegu, ewe pepo unayekula watoto wachanga wakiwa tumboni, na kuamuru kwa jina la Yesu, kama ni roho ya kurithi, kama ni roho ya fitina na chuki, kama kuna mtu yote ambaye anaharibu tumbo, anaweka matambala na kuweka upepo, naondoa hiyo roho ya giza ikuachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kuapisha, hauna mamlaka. Achia tumbo la mtu huyu, achia tumbo lake sasa, achia apate uzao, achia apate uzao, na kufungua kwa jina la Yesu kila vizuizi vya kila namna na viondoa, roho za uharibifu na ziondoa. Toka ewe pepo la uharibifu, toka pepo unayekula mimba, unayekula mtoto, achia kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo roho chafu iliyokuvaa ikuachie kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, chomoka kuanzia sasa. Achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo. Natuma nguvu ya Mungu kwenye hilo tumbo, naondoa kila takataka, naondoa kila vizuizi, nafungua tumbo hilo, lipokee uzao, pokea uzao, pokea neema uzao. Roho ya aibu, roho ya kubaki hivyo hivyo, na ikataa roho ya kubaki kwenye aibu hiyo, na ikemea ikuachie kwa jina la Yesu. Nafungua malango ya uzao, nafungua malango ya uzao, nafungua malango ya uzao. Ewe pepo unayekulaga mimba, unayeharibugi mimba, na kuapisha, hautaharibu tena, na kuvua, navua kila roho ya giza, navua kila vazi, likuachie kwa jina la Yesu. Toka vazi la uharibifu, toka roho ya uharibifu, toka roho ya uharibifu, toka pepo la uharibifu, achia kwa jina la Yesu. Na achilia ulinzi wa damu ya Yesu kuanzia mimba itakapopatikana. Na kama saa hii una mimba, naiombea mimba yako, naombea tumbo lako, nakataa kila ishara za kuharibika mimba, kila dalili za kuharibika mimba, nakataa kwa jina la Yesu. Nakemea pepo la giza, nakataa roho ya uchungu kuja kabla ya wakati, nakataa roho ya uchungu kuchelewa, nakataa roho ya giza, nakataa roho ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu. Naweka ulinzi wa nguvu za Mungu, pokea ulinzi, pokea ulinzi mama, pokea ulinzi mama, pokea muujiza. Namwombea mtoto wako akawe mtoto mzuri mwenye baraka, na akizaliwa akawe ni mtoto wa mfano, akawe mtoto aliyebeba muujiza, akawe ni mtoto aliyebeba majibu ya watu wengine, katika jina la Yesu. Nafuta roho ya aibu, nafuta roho ya aibu kwenye familia yako, nafuta roho ya aibu kwenye familia yako. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Yes, nakugusa hapo ulipo, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Na kufungua. Pokea muujiza wa kufunguliwa, pokea muujiza wa kufunguliwa, pokea muujiza wa kufunguliwa, pokea muujiza wa kufunguliwa, pokea muujiza wa kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natabiri kuanzia sasa Mungu akupe uzao. Natabiri kuanzia sasa Mungu akupe heshima, Mungu akupe heshima, Mungu afungue tumbo lako, Mungu atunze uzao utakaopatikana kwako, ukalete ushuhuda ya kwamba Mungu ametenda, iwe kwako kama ninavyotamka. Neno hili la kinabii liwe juu yako, haijalishi umekuwa na historia gani, haijalishi umeambiwa nini. Nakausha uvimbe huo, nakausha uvimbe huo, nakausha mavimbe hayo, nakausha hayo ma PID sugu, nakausha hayo magonjwa sugu ambayo yamekaa ndani yako. Yeyuka, toka wewe pepo, ungua kwa jina la Yesu. Manyoka ya kuzimu, ungua, ungua, toka, yeyuka, pigwa kwa jina la Yesu. Nafuta hayo manyoka, nafuta hayo upepo, nafuta huo uchawi, nafuta hayo matamko. Natabiri kwako, wewe ni mama, wewe ni mama. Pokea baraka za uzao, ziwe kwako kama ninavyoomba, ziwe kwako kama ninavyotamka, katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbingu na nchi akutendee mema. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ubarikiwe sana. Umebarikiwa na maombi haya.
Unatamani uende kupokea vipindi vya kiroho, karibu kwa namba iliyoandikwa hiyo namba ya kwanza. Unaweza ukanitafuta WhatsApp moja kwa moja ili niendelee kukuombea na kukutia nguvu mpaka pale ambapo Mungu atafanya na muujiza utathibitika katika jina la Yesu. Lakini wewe ambaye unasikia ufungulivu, unaona Mungu amekufungua, ulikuwa unasikia kutapika, ulikuwa unasikia kutetemeka, ulikuwa unasikia Mungu amekuhudumia, unaona kabisa imani imeongezeka, unasikia muujiza, unaona uvimbe umeondoka, basi unataka ujiunganishe na ibada hii au na maombi haya kwa sadaka yako, unataka ujiungamanishe au ujiambatanishe sadaka yako ya imani, karibu kwa namba hiyo iliyoandikwa sadaka, namba ya M-Pesa iliyoandikwa sadaka. Ni sadaka ya hiari, sadaka ya imani. Ikiwa Mungu amekusukuma na amekupa wepesi, unasikia kusindikiza maombi haya kwa sadaka yako. Lakini zaidi na kusii, yarudie maombi haya mara kwa mara, yatakusaidia na utanipa ushuhuda. Nakwambia wengi Mungu amewatendea, wengi Mungu amewafungua, wengi Mungu amewajibu kuwapatia uzao. Tembelea YouTube channel yangu, fuatilia, utaona kuna shuhuda nyingi ambazo watu wanatoa. Mungu amewajibu, amewaponya, amewapatia uzao, na wakati huu ikawe zamu ya kwako katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana, Mungu akutendee mema. YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri. Amen.